Isaya 61. Tajaribu kwenda kwa haraka ili pesa ya siasa isiwapite. Unajua hapa lazima tuangalie upande zote. Unaweza kuwa huna chakula kwa nyumba, halafu na mimi niongee sana hapa, ukalala njaa ukanijani, mimi niko kwa nyumba nakula na wewe uko kwa nyumba na huyu mtumishi amefanya leo nimelala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 61. Nataka ujue Mungu, nataka ujue Mungu na ujue, unajua niliwaambia kwamba Jumapili nataka niwafundishe ni deni gani Yesu alilipa. Sababu watu wengi hawajui lile deni Yesu alifanya nini? Alilipa. Ukimwambia naenda Voi, anakuambia Yesu alilipa, hakuna gharama. Sasa nikiuliza lile gari Yesu alilipa liko wapi niingie niende Voi? Hakuna. Ile petrol station Yesu alilipa niende na pikipiki yangu niweke mafuta? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue Yesu alilipa nini. Tumeelewana? Yule amepata na atusomee 61 kuanzia mstari wa kwanza.
Hallelujah. Amen.
Ehe.
Isaya 61 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Ehe. Ya.
Neno la Bwana linasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Eh. Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
ni wahubiri wa unyenyekevu habari njema.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
kutangaza mwaka wa Bwana
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
uliokubaliwa na siku ya kiasi cha Mungu,
na siku ya kiasi cha Mungu wetu,
kuwafariji wote waliao,
kuwafariji wote waliao,
kuwaagizia hao waliao katika Sayuni
kuagizia hao waliao katika Sayuni
wapewe taji ya maua badala ya majivu,
wapewe taji ya maua badala ya majivu,
mafuta ya furaha badala ya maombolezo,
mafuta ya furaha badala ya maombolezo,
vazi la sifa badala ya roho nzito,
vazi la sifa badala ya roho nzito,
wapate kuitwa miti ya haki
wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe, nao watajenga mahali
Nao watajenga mahali
pale palipoharibiwa,
pakale palipoharibiwa,
watapainua mahali palipokuwa ukiwa
watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani,
zamani, watatengeneza miji
watatengeneza miji iliyoharibiwa
iliyoharibiwa mahali palipoachwa
mahali palipoachwa
kizazi cha kizazi na kizazi.
kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua haya maneno ni maneno ambayo yanamhusu Yesu Kristo, kwa sababu Bwana alimtia mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na vile Bwana alimtia mafuta, kuna kazi alimpa aje kufanya.
Amen.
Hakuja akununulie gari, hakuja akujengee nyumba, hakuja akupatie shamba, hakuja akupatie, sijui niseme nini sasa. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua tunapoenda kanisani kuna vitu tunatarajia katika ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu alipokuja alitukirimia vitu vya kiroho. Na ndio maana anasema Bwana amenitia mafuta kwa sababu Bwana nini?
Roho ya Bwana hii juu yangu, kwa sababu ya Bwana amenitia mafuta kuwaganga waliovunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mambo unaweza ukapitia mpaka ukavunjika moyo. Kuvunjika moyo, unajua kuna kitu umekosa ndani ya moyo, ndio maana unavunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu moyo huwezi vunjika ukiwa na kila kitu. Lazima kuna kitu kimekosa ndani ya moyo.
Ndio.
Na kitu kikikosa ndani ya moyo, na ndio maana Yesu alikuja ili wewe uweze kugangwa, wewe uliyevunjika moyo. Kuna jambo umeomba mpaka umefika mahali umevunjika moyo. Kuna jambo unatarajia, umefika mahali umevunjika moyo. Ndio maana Yesu alikuja kukuganga ule moyo uliyevunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ili uvunjike moyo, kuna kitu kimesababisha. Labda umetafuta kazi haupati mpaka umevunjika moyo. Unafanya biashara haiendelei mpaka umevunjika moyo. Unalima shamba hauvuni sababu umevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu alikuja kukuganga wewe uliyevunjika moyo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huwezi jua mtu mwenye amevunjika moyo bila kukueleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu anaweza kuwa na furaha kumbe amevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuvunjika moyo si jambo la kuangalia. Sasa Yesu alikuja kwa ajili ya mambo ya rohoni. Halo.
Hello.
Yesu hakuja kwa mambo ya kimwili. Alikuja kwa mambo ya rohoni ili kuwaganga wale waliovunjika moyo. Si tunaelewana ama niko peke yangu?
Kwa pamoja.
Wanyenyekevu habari njema. Unaona haya, kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uliye mnyenyekevu, ndio Yesu alikuja kukutangazia, yani kukupa habari njema. Habari njema ni habari ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wanyenyekevu wanapewa habari njema, waliovunjika moyo wanagangwa, ili ile moyo uliovunjika ipate ile kitu kimekosekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu tunakuja mahali pengine kuwatangazia mateka uhuru wao. Unajua tukisema mateka, wewe unaweza enda gerezani. Unaweza kuwa uko nje na umefungwa na hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijawahi sikia Yesu alienda gerezani akahubiri. Sijui huo mstari, kama mtu anaujua aenda atafuta aniletee. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwa anaenda gerezani kuhubiri. Ile gereza Yesu anasema ni lile gereza la waganga na wachawi ndio liko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Ni gereza la waganga na wachawi. Na kwa vile lile gereza halionekani kwa macho ya nje, ni mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sasa lile gereza Yesu alipokuja anatutoa katika lile gereza tuwe huru, ujiamulie mambo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Na lile gereza liko na maroho, na ndio maana roho ya Bwana iko juu ya Yesu Kristo, ili yeye ako na uwezo wa kututoa katika lile gereza. Ni wewe umwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Hello.
Si tunaelewana? Ni yeye Ni wewe, yani wewe uamue. Ukishaamua Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwaambia hapa, kile tunafanya ni tofauti sana na makanisa ya Eldoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Super Power halifananishwi na kanisa lolote lile. Ni kanisa la kitofauti la kipekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nashukuru Mungu ameanza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Sababu katika ulimwengu wa kiroho yale ambayo ninaona ni tofauti sana na yale naona katika ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, unaweza ukashangaa kwa nini mtumishi alifanya nini? Kwa nini mtumishi aliweka neno la himizo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua neno la himizo linahitaji watu wakue kiroho. Na kwa vile hakuna mtu ambaye ako na kazi ambayo imesimama, ndio maana nimeweka neno la himizo, watu watiwe nguvu ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Si ati nikiataka kusafiri lazima nipigie mtu simu aje ahubiri na nyinyi mko. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sasa nasafiri, sasa si tutafanyaje? Napigia mtu simu ndio aje ahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ile neno ni kwamba wewe ukue kiroho. Sasa utakuwa na ujasiri wa kuhubiri, hata nikiondoka wewe utahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua ule mateka inatakana utoe kwa umateka uwe huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Kuna watu wengi wako kanisani na bado ni wao ni mateka. Hello. Unaweza kuwa uko kanisani na bado wewe ni nini? Ni mateka. Sababu kile unapanga kufanya hakifanyiki, kumaanisha wewe ni mateka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi Eldoro nzima waganga wamenichunguza, wameona sitaki hata sadaka haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wameniita, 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 mara ya mwisho wakaniambia kwamba chukua hii ghorofa na hii nyumba, tuunge mkono, usitutajataje. Unasikiaje hiyo? Lakini kile niliwajibu, ninashukuru Mungu, si mimi niliwajibu, ni Mungu aliwajibu. Siwezi sema ni mimi niliwajibu. Niliwaambia hakuna kitu unaweza nipa cha kushinda yule ninayemtumikia. Kwa hiyo huyo ni Mungu aliwajibu, si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa wananipa na nikajua ya kwamba nilipoamka nikajua kama ningekubali ile sadaka kwa ulimwengu wa kiroho, wachawi wangejaa hapa kuniletea hiyo sadaka, kanisa lingejengwa kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Mko tayari kujengewa kanisa na waganga? Bwana Yesu asifiwe. Sababu wameniambia kwamba nisiwatajataje katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo wewe unafaa kuyajua. Bwana Yesu asifiwe. Au mnataka niwape kitu kisa kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio mjue kila mahali Super Power inamulikwa. Na mimi kama kiongozi sitakubali Super Power ikae kama kanisa ya kawaida. Sitakubali. Kutoka ujumbe kidogo hapa nataka uchukue.
Sasa wewe umeenda huko mwenyewe ukachukua tunguli, sawa? Na sasa ukachukua tunguli ukaiweka kwa nyumba. Ulipochukua tunguli ukaweka kwa nyumba, ukaambiwa vile utafanya hizo tunguli, sawa?
Sikiza, nimeweka sauti ya chini.
Na umeniambia kwamba tunguli inakusaidia, unaongea nayo inakusaidia kwa dawa. Sasa tunguli inakupa dawa,
Tunguli
inakupa nini?
inanipa mawazo na maneno.
Kwa hivyo saa hii sasa tunguli imekupa mawazo gani saa hii?
Mawazo ni ya kukaa pale na wenzako, nini hii ushabiki wa maneno ya ubaya uyawache.
Tunguli inaweza kuambia maneno ya ubaya uache.
Ama itakwambia ule mtu ni tajiri sana, hebu nini? Naweza tukusikiza we mwenyewe huna gari.
Sina gari.
Uko na pikipiki?
Sasa pikipiki sina.
Huna pikipiki. Sasa tunguri inakusaidia nini? Watu wako na magari.
Inanisaidia.
Hii yako ni kama ni ya njaa.
Sasa wao wako na magari yanawasaidia nini?
Si wanaenda, ukitaka kwenda mahali wanaenda nao.
Wengine
Kama mimi niko na pikipiki, nikitaka kukimbia mahali nakimbia.
wakimbia mara moja, wafika wafanya kile unachotaka au wasema kile kilichokupeleka.
Sitaki iende mbali sana.
Sasa mimi nitawaambia jamani, sasa kama ni
Sasa sikiza, mtoto wako anajua tunguri nasema nini?
ngoja basi,
Mtoto wako anajua tunguri nasema nini?
haisemi chochote, hajui.
Sasa si lazima umwambie kabla hujatoweka.
Sasa nitamwambiaje na bado ni mzima? Pengine hata kwa kuwa ni mtu mzima na mji wake, kwa nini nimwambie? Yeye ana akili ya kutafuta.
Sasa kutafuta tunguri. Kwa hivyo mtu akiwa na akili atafute tunguri.
Atafuta tunguli yake achukue.
Na sasa kile uliambiwa na ule alikupa tunguri, usipomwambia tunguri kiwamaliza,
Atunguli hawamalizi.
itawamaliza. Si wewe uliambiwa hii ni siri, usiambie mtu, ukiambia mtu utakufa. Sasa kwa sababu umekataa kuniambia sababu utakufa.
Sikwambii. Hiyo ni yangu kichwani.
Uniambie hii ni yako kichwani.
Basi, full stop.
Na sasa ndio ukiondoka kabla hujaambia mtu, alafu tunguri iko hapo, ianze kumaliza boma, utajuaje haimalizi?
Haimalizi.
Wewe uliambiwa vile unafanya.
Mimi
Wewe uliambiwa vile ulifanya.
niliambiwa nikae nayo, ni yangu, nishughulikie yale mashughuli ninayoyataka.
Unashughulikiaje hiyo tunguri sasa? Niambie shughuli moja.
Sasa sikwambii hata moja, hata moja sikwambii.
Uniambie hata moja. Sasa hiyo shughuli zenye uniambie inaonekana ni shughuli mbaya. Zingekuwa nzuri ungeniambia.
Ziwe nzuri, ziwe mbaya, ziwe nzuri, sisemi
Usemi kwa nini? Kwani uliambiwa ukisema utakufa?
hivi, lakini sitaka.
Na kwa nini unakataa kusema?
Sasa nikwambie wewe, ningekuja nyumbani nikwambie nimeona hiki, nimeona hiki, nimeona hiki, nimeona hiki. Sasa nitakupa.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huduma ndio unakuta nakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na gari za kuongelesha mtu mpaka aseme akubali kwamba niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua si rahisi mtu kukubali ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ulimwengu wa kiroho wamenichunguza wakakuta hakuna kitu wanaweza nipa cha kunitoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa sasa inabidi wainame mbele yangu, sababu Mungu ako ndani yangu na ameniweka hapa kuwatangazia. Kwa hiyo nikikutana na wao lazima wanatii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hayo mateka ambao wewe umewekwa na hawa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu naona vile ameamini anasema sikwambii. Na kuna siku niliwaambia kuna siri hapa. Hawezi sema hiyo siri sababu aliambiwa akisema yataku. Simesikia wenyewe akisema aniambii. Lakini anasema ako nayo ni yake, inamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta kuna mambo katika ulimwengu wa kiroho ukishafungiwa, katika ulimwengu wa kimwili umefungiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa kimwili umefanya nini? Umefungiwa. Na mimi nataka wewe utoke katika ulimwengu wa kiroho, kama umefungiwa, utoke katika ile vifungo, uwe huru katika ulimwengu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ulimwengu, mtu akifungia ulimwengu wa kiroho amekufungia mawazo yako. Sisi tunaelewana? Wewe chenye utafikiria, hautafikiria kitu cha kukusaidia, sababu mawazo yako yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama saa hii siasa imefunga mawazo ya watu wengi makanisani. Mtu akiwa kanisani sema jana mimi ni campaigner wa Murutu. Kwa hiyo Murutu anakuja Eldoro saa fulani. Mimi ni campaigner wa mwanani Mwakwida. Kwa hiyo Mwakwida anakuja. Mimi ni campaigner wa Bwire. Sasa wa Bwire anakuja na mtumishi amehubiri sana.
Sababu najua siasa kimeshateka akili ya watu. Kwa watu wanaona Mungu ni kuenda tu kwa kanisani masaa mawili. Kwa hiyo wewe kama unapanga masaa mawili, ole wako, Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mungu amenisaidia, hautaniona nimepanga laini kwa siasa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kura zilizopita nilijifanya nikaenda kwa hiyo mkutano, hawakupewa kitu. Nikaenda kwa mkutano wa pili, hawakupewa kitu. Na nisipoenda wanapewa. Nikaona sasa hapa inaonekana Mungu hataki nikule hii pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikienda kutatokea tu ghafla hivi, oh, watu ni wengi sana, watatupa hata labda shilingi kadhaa pale, watu wang'ang'anie, watu wengine watoke hapo bila. Lakini kama sijaenda, watu wanapanga laini 200 200 wanaweka mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni kama Mungu ndiye ameniokoa ili akili yangu isifungwe na wanasiasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe na mimi ni wewe ujue, je, utampenda Mungu kiasi gani? Mtumishi, ungesema tuseme mtu anampenda Mungu kiasi gani? Na uulize hii siku ya Jumapili anapenda kumpa Mungu masaa mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Na jamii, mimi huwa niko makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ungependa kumpa Mungu masaa mangapi siku ya leo? Kama ni mawili, nafikiria saa imefika inafaa. Oh. Kama ni mawili, mawili yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile kitu iko kama mimi nikiona kuna watu wa kusifu, hata wakisifu masaa matatu mimi sina shida. Hata wakisifu masaa manne mimi sina shida. Chenye nataka watu wafurahie kukaa katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Kwa mimi hata nikitoka hapa saa 1 mimi sina shida. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana?
Amina.
Kwa hiyo mimi hata Jumapili huwa siweki, hata mtu akiniambia njoo nione Jumapili, namwambia siku ya Jumapili weka kando kabisa. Tumeelewana?
Amen.
Kwa hiyo nitakana wale ambao tumefungwa tung'ang'ane kutoka katika zile vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama maisha yako yako sawa, shukuru Mungu. Jambo lingine ni kwamba tunatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka wa Bwana ni upi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni ule siku ya mwisho. Sababu huko siku ya mwisho ndio tutaingia katika mwaka wa Bwana ambao umekubaliwa. Hizi zingine ni siku za mateso na nini na kila ghasia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta wewe uliye wa kweli, hata ukiombea mtu apone, anaona kwamba ni dawa zake zilimponya, si ndivyo? Wewe unajua kabisa hii hali huyu mtu ako nayo ni Mungu amemponya, lakini yeye anakataa, si Mungu amemponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanafanya hivyo ili wewe ufe moyo, usife moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usife moyo.
Moyo.
Wewe jua hapa nimeomba Mungu, hata kama wamekataa, Mungu ninajua ni wewe umemponya na hawatatoa katika akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana?
Amen.
Kwa mfano, yule mwenye alikuwa anataka kunywa sumu, tukapigiwa simu asubuhi. Na uzuri Mungu alikuwa ametuonyesha. Kwa vile Mungu alituonyesha watu wanachinjwa, tukasema mtu mwingine asichinjwe.
Sababu najua ukishachinjwa katika ulimwengu wa kiroho, sasa ulimwengu wa nyama unaweza ukanywa sumu ama ukajitia kitanzi ama jambo lolote likafanyika kwa ajali ukafa. Lakini katika ulimwengu wa kiroho tulikataa mtu mwingine asichinjwe kuanzia hiyo saa. Sasa ilitokea badala sasa ya huyo ajitie akunywe sumu, kukapatikana njia, ikabidi sisi lazima tufike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako hai mpaka saa hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua mimi huwa namuuliza Mungu swali, kama huyu alikunywa sumu, kama ulikuwa umenipa mimi nimhudumie, alafu amekunywa sumu sijamfikia, sasa hiyo deni itakuwaje?
Nani atalipa? Hakuna mwenye atalipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata uwe ngangari, uwe kwamba hata usikii watumishi, nitafika, nitakwambia na nitaondoka,
Yes. Amen.
nikuache na vitina zako. Hello.
Amen.
Sitakuogopa kama niko na uhakika ni Mungu amesema, sitakuogopa. Hata kama uko na pesa nyingi, nitafika nikwambie kuna jambo hili na jambo hili, ingia kwa maombi. Ukikataa kuingia kwa maombi, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua Bwana alimtia Yesu mafuta ili sisi tutoke katika zile vifungo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sasa ile kazi Yesu alikuwa anafanya, yeye alikuwa anashughulikia ulimwengu wa kiroho. Sababu najua hapa ndio kuna mateka wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hao mateka tuko wako wengi ambao hawajui waende wapi. Na ndio maana tunafaa tuwatangazie uhuru wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee. Soma 4. Unakuta inasema watajenga mahali palikuwa ukiwa. Usifikirie utaenda kujenga kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema watajenga ni kwamba ile roho yako itajenga kitu ambacho kama kwa familia yenu kulikuwa watu hawaelewi Mungu, wataanza kuelewa Mungu kupitia kwako.
Amen.
Sasa kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu kitajengwa, na ndiyo kijengwe, lazima wewe utiwe nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua kwa ile boma lilikuwa ukiwa, hakuna mtu anamjua Mungu wa kweli. Sasa wewe kwa vile umeokoka na umeng'ang'ana kumtafuta Mungu wa kweli, utaanza kujenga lile boma lilikuwa ukiwa.
Amen.
Kwa watu watakuwa wanasema kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikirie sasa tukasema utajenga mahali palikuwa ukiwa, uanze sasa kung'ang'ana na kutafuta pesa. Tuko na mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunang'ang'ana mambo ya nini? Ya kiroho. Halo. Sisi tunaelewana? Sababu unajua watu ambao wanajua mambo ya kiroho, unajua anaamini. Unajua huyu anasema nikiichukua na iongelesha hivi na iongelesha hivi inanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Si mmesikia akisema nikiichukua, yaani akichukua ile tunguri yake inamsaidia. Walikwambia ufanye nini? Sikwambii hata moja. Inafanya shughuli gani? Sikwambii hata moja. Umesikia? Anakataa nayo kabisa hiyo siri. Na nilikuwa nachimba, nilikuwa nataka nijue aliambiwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa sababu Mungu ameshawaweka chini yangu, lazima niwaongeleshe.
Na kuna mtumishi hapa Eldoro hajawahi kutana na mtu kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nikiongea mambo ya uchawi, nimejua uchawi wa Eldoro vizuri kuliko mwenye anakaa Eldoro. Hello.
Amen.
Na ndio maana kwa vile Mungu amenituma na ananipa kila neno la kuhubiri. Na akinipa neno ananipa neno na mahali linaenda kuhubiriwa. Kama kuna mambo ya uchawi nimejua vizuri nikiwa hapa Eldoro. Sababu kulingana na ndoto zenye ninaota ndio zinanionyesha Eldoro inakaaje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona imefika kiwango hii, sasa tumetoshana. Waliojua mwanzo walikuwa mbele sana. Hello. Kulikuwa na wenzangu tena wanaomba, walikuwa wanapishana na yeye. Sasa mimi sipishani na hawa ambao tuko kwa ufalme mmoja. Nabishana na hawa ambao tuko ufalme mmoja. Sababu ninajua nikishaweka neno la Mungu pale mbele, hata hao wa nyuma watapanda kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Tukishaweka tu neno la Mungu pale mbele, hata hao ambao wako nyuma watapanda kiwango. Na usifikirie kwamba mimi ndio nahubiri kuhusu wachawi peke yake. Enda hapo kwa makanisa utasikia lazima wataje. Bwana Yesu asifiwe. Mimi saa zingine nasikiza kesha zingine, nasikia wakitaja tu, wakitaja, wakitaja, wakitaja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikitaja, ninataja ukweli ambao uko. Kwa yule wale wakisikia ule ukweli unatajwa mbele ya watu, wanajua hao watu wameshatukamata. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nakuta wengine wamenyanyaswa, wengine sijui wameidhiakiwa. Sababu unapoenda kwa mganga wanajua sasa anaweka Biblia kwa meza. Sasa wewe ukiona Biblia unasema oh, huyu ameokoka. Wacha ujinga. Halo?
Amen.
Ni mganga ameweka Biblia pale kuwadaa watu wa Mungu kwamba ameokoka. Tumeelewana? Ni mganga ambaye ameweka Korani pale kuwadaa watu wa Mungu kwamba amesilimu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile imewekwa tu pale, yule ni Muislamu, wachana nao, anaharibu dini ya watu. Halo. Huyu ni mganga ameweka tu hii Korani ili isumbue. Yaani ukifika pale unaona huyu ni mtu ambaye anatumikia Mungu. Wapi? Ni mganga. Hatumikii Mungu, anatumikia majini. Halo. Usione Biblia mahali ukaamini kwamba huyu ameokoka. Ni mganga. Hamtumikii Mungu, anatumikia majini. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Wanaweka zile vitu kukuadaa wewe kwamba useme hata alifanya, lakini si alisema Mungu atanisaidia, na kweli nimeona Biblia. Si hapo umepotea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua yeye anafanya na malengo yake. Sasa yale malengo yake anajua nikishaweka Biblia huyu mtu atajua ni Mungu tunamuomba. Lakini zile watakufanyia, watakuchanja mpaka ushangae. Mtu anakuchanja tena unamlipa. Halo? Mtu anakuchanja, anakukatakata mwili alafu unamlipa. Si ndiye anafaa kulipe? Halo? Mbona ni vipi? Huyu mtu si anakuchanja, amekukatakata. Alafu tena unamlipa kwa kukukatakata. Mimi ukinikatakata lazima unilipe. Tena nitachukua P3. Halo?
Sababu sheria ya Kenya, ukishatoa mtu damu lazima umlipe. Hello. Sasa wewe umeenda kwa mganga umetolewa damu, alafu badala wewe ulipwe, wewe ndio unalipa. Hello. Wewe ni mateka, hujajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunafaa watu tutolewe katika umateka, tuwe huru, tuanze kujiamulia mambo. Na ukishaanza kujiamulia mambo, kuna kitu Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kujiamulia mambo? Unajua ni wewe utaomba uanze kujiamulia mambo. Unajua kama wewe uko huru, mtu akija kukukamata utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale ambao wamevunjika moyo tunawapa, tunawaganga. Wale ambao ni wanyenyekevu tunawapa habari njema ili waendelee kunyenyekea. Wale ambao wamefungwa tunawatangazia kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwamba, alafu inasemekana wewe ukishafunguliwa utaenda kujenga mahali palikuwa ukiwa, mahali watu walikuwa hawamjui Mungu, watamjua Mungu kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi niko na shida moja. Mtu akidharau yule Mungu ninayemwabudu, huwa nasikia uchungu mwingine ambayo si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Heri anitukane mimi mbwa, haina shida. Atukane mimi, lakini akisema we Mungu gani, akishataja Mungu gani, huwa napata na hasira ambayo hata kumpiga naweza nikampiga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzuri nikiongea kitu Mungu anafanya nini? Anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yule shangazi anafaa kujua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama ni mimi, akianza hoho nimwambie sikiza, mimi namuomba Mungu wa kweli, na kushangaa wewe unaomba Mungu yupi? Na kuanzia leo Mungu anaweza akafanya uumwe na kichwa mpaka unipigie simu nitamke jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza sema uvumwe na kichwa sasa hivi. Unajua unaweza fanya unaanza kuumwa na kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Tiaje jamani, jamani, naomba uniombee. Wewe si uko na Mungu, omba.
Maombi kwa sababu hana imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kuna watu wameokoka lakini wokovu wao sielewi uko vipi, ni Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa sitaki wokovu kama huo. Halo. Wokovu wa kujiona kwamba wewe ndio umekutana na Mungu, hiyo ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ukitembea unatembea ukisema sasa mimi ndio nimemjua Mungu zaidi kuliko wale wengine. Ujue ya kwamba kuna wengine wako na neema kukuliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mambo mengi. Mimi nikipatia wale wavuta sigara kazi, hiyo siku wananifanyia kazi wao wavuti sigara. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiuliza Sele, jamani, pastor, unajua tunataka tupe kamia hapo tuende tufanye ile mambo yenu. Naambia sikiza, hapa jifunze kuacha. Kwa hivyo mtafanya kazi mpaka jioni, hakuna kuvuta sigara hapa. Na umesema tuvumilie, ni si mimi ndio nimesema tuendelee na kazi, mtavuta mkienda kwenu nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua heri nikupeleke hotelini ule chakula kuliko nikununulie sigara. Sababu chakula nitajua utashiba. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua kuna watu ni mateka na hawajui kwamba wao ni mateka. Wanaona wako huru. Ni mfungwa ambaye ako kwa kifungo cha nje. Unajua mfungwa ambaye ako kwa kifungo cha nje, yeye anaona hajafungwa, unaweza ona hajafungwa. Yeye peke yake ndiye atajua amefungwa. Kwa hivyo wewe na mimi tunafaa tuanze kujichunguza, ni mambo gani tunayaomba hayakui. Bwana Yesu asifiwe. Mi kazi yangu Eldoro ni watu wamtambue Mungu wa kweli, Mungu wa kweli. Na ndio maana hapa nilikuambia ukianza kuomba unaomba Baba Mungu wangu uliyeniumba, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Unajua sasa hivyo utakuwa umeshajiweka kwa huyo Mungu. Tumeelewana? Lakini unakuta watu wanapoomba, yeye anaelewa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tunakuomba ufanye sasa. Kwa hivyo si Mungu wake, ni Mungu wa wale. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Unajua kuna mambo mengi najaribu, nikifika mahali ikija, mimi huwa nasema ukiona naongea story nisikilize kwa makini. Ukinisikiliza kwa makini kuna picha wewe utapata. Bwana Yesu asifiwe. Si ati ni vibaya kusoma Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wa kwako yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mtoto wako akienda kwa jirani, hata kama ni chapati, kwa vile mtoto amefika atakatiwa kadogo hivi ili amwambia enda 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 nyumbani. Si ndivyo? Anakatiwa kadogo hivi, enda nyumbani, sababu yule si baba yake. Tunaelewana? Lakini kama ni mtoto wa nyumbani, we mzazi atagangana ajue huyu mtoto lazima ashi. Na mtoto akiwa mdogo sana anashikiwa fimbo mpaka akule. Halo. Hata kama hataki kukula atashikiwa fi. Kitambo sisi tulikuwa tunashikwa hivi. Kwa hivyo uamue kukufa ama kumeza. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana wa mama. Siku za kule kwetu wanapika uji alafu mtoto wanamketisha hasa hivi anashikwa. Sasa ni wanashika pua. Sasa uji uko kwa mdomo alafu wanashika pua. Sasa ni wewe uamue kumeza ama kukufa. Inabidi tu umeze. Ukifanya imeshaingia kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama si mtoto wako, si utampa kikombe akunywe mwenyewe, akikataa anarudisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kwa Mungu, wewe unasema Mungu wa fulani, Mungu wa fulani, Mungu wa fulani, naomba unisaidie. Kwa hiyo si Mungu wako. Lazima uanze Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza unaanza Mungu wangu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakutegemea. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sawa, tunaelewana? Tunataka kila mtu atoke katika vifungo. Ukishatoka katika vifungo, hata we mwenyewe utajikuta uko huru. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimetangulia kusema huu msimu wa kampeni, siasa imemeza akili za watu. Halo. Mwingine aliemba, naenda kwa pesa. Naomba kwa pesa, wai, mtu akijua kwa pesa kila mtu ataingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda wapi? Tunaenda kwa pesa. Kwa pesa ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nyama nyinyi hamjasikia hiyo lugha huku. Tunaenda kwa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu mimi nakuombea ni kwamba hata kama siasa iko, Wewe unafaa kuweka Mungu mbele, alafu siasa iwe ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Siasa iwe ya ngapi? Ya pili. Hata akija hapa kama anataka kuenda, tutampa asalimie, akishasalimia aongee mambo yake, aende, tuache sisi tukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Na akitoa pesa ile yake tunaiombea kuondoa mambo ya siasa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu anaweza wapa pesa ya siasa akawa ameleta siasa wapi? Kwa lazima tuiombee siku kama 3 ndio sasa hiyo pesa itumike. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hii ni nyumba ya Mungu. Mimi niko leo, sijui kesho nani atakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile mimi ndio mwanzilishi wa madhabahu haya, lazima niangalie ni nini tutaiweka mbele za Mungu. Nikiona hii haifai kwa Mungu, na mimi nikiwa hapa naweka niwe niko ama niwe siko, Mungu hawa anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umefungwa, narudia, kama umefungwa, unang'ang'ana maisha haisongi, unang'ang'ana maisha haisongi, unang'ang'ana maisha haisongi. Sasa hii uliza leo aliyekufunga, uliza nguvu ya kumshinda ili utoke katika kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu aliyekufunga kama bado ako na nguvu kukuliko, hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikifunga mtoto kama huyu ataenda wapi? Akijaribu kuenda na mvuta, naambia kaa hapa. Akijaribu kuenda na mvuta, kaa hapa. Paka awe na nguvu kuniliko, ndio tuanze kubishana. Akinishinda nimwachie aende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hasa hapa Eldoro maboma mengi yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi siogopi mahali na kanyaga, hata kuwe hivi na kanyaga, siogopi. Sababu najua nafanya kazi ya Mungu, si yangu. Ingekuwa yangu hata singetamani kuja Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Ningeambiwa sasa chagua mahali pa kuenda, nilikuwa nimeshachagua huko Bungoma, niende nitulie huko. Lakini kwa vile Mungu alisema nije Eldoro, sasa imebidi tu nije Eldoro shingo upande kama Yona. Yona ilibidi tu aende pale na hasira zake, mtakufa. Watu wakaona hiyo hasira wakasema kweli tutakufa. Huyu mtu vile anatamka, kumbe hasira ni ile nilikuwa, yani niko ndani ya samaki. Yaani hiyo hasira ilifanya akahubiri injili vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yeye alikuwa ameingia kwa safina anaenda Tarshishi, hataki huku Ninawi.
Anaenda zake taratibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikutuma mahali, anakutuma mahali hutaki. Kwa hiyo mimi amenituma Eldoro akijua mimi sitaki Eldoro.
Umeingia kwa safina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vile mimi naangalia kile, kwa nini Mungu alileta Eldoro, na akanionyesha anga lote wachawi wamekamata. Na ndio maana nimekuja hapa, hata akiendelea kunipa neno la kukamata hao wachawi, ninaendelea kuwapa. Sasa mimi sikuambiwa nije nikemee wachawi, niliambiwa nije niwatangazie sehemu yao. Ajue tu mimi sehemu yangu ni hii. Ama umewahi sikia nisema nyinyi wachawi njooni muokoke, leteni uchawi? Kuna siku nilihubiri hapa walete uchawi. Uchawi wao nitafanyia nini? Si uchawi wao ni wao. Ha?
Tunachoma.
Uchawi wao ni wa Unajua kuna tofauti ya uchawi na zile tunguri, ni vitu viwili tofauti. Roho yake ndiyo uchawi, halafu hizi ni tunguri tu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hiyo asilete tunguri ukaamini tumechoma uchawi. Mchawi ni yeye. Halo, si tunaamini? Hizi tunguri haziwezi toka kwa nyumba zenyewe zije. Lazima awe amezibeba. Halo. Kwa hiyo nikikemea uchawi sikemei tunguri, na kemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tunguri ni kama tu vile mimi ni fundi wa mbao. Ukininyang'anya msumeno sitaenda kununua mwingine. Si bado ziko dukani. Fundi wa mawe ukimnyang'anya kile kijiko si ataenda tu dukani anunue kingine. Kwani utakuwa umemzuia kuwa fundi? Sasa fundi ni fundi na mchawi ni mchawi. Kwa mchawi si tunguri, mchawi ni mtu. Sababu yeye ndiye ako na ujuzi, yeye ndiye ako na maneno ya kunenea hizi tunguri. Halo. Si tunaelewana? Simesikia yule mzee amesema nazinenea. Nimeona hivi, nimeona hivi, nimeona hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa yeye ndiye ako na maneno ya kunenea tunguri. Kwa hiyo hata ukinipa tunguri mimi nitakaa tu hapa niangalie kama mawe yenye, yaani sijui nitaangalia kama nini. Lakini yeye mwenyewe anajua akisema nini tunguri inafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nataka utoke katika mateso, utoke katika vifungo, utoke katika kufinyiliwa. Ukishatoka, tukiamua tunaomba, tunaomba kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka uanze kutamka. Mtu akibishana na wewe aumwe na apatane na mnabii amwambie kuna mtu umemkosea hivi na hivi na hivi, akiangalia ni wewe, enda muombe msamaha. Mungu anasema enda muombe msamaha. Unajua mtu akisikia Mungu anasema enda muombe msamaha, la sivyo unakufa. Unajua atakuja aseme jamani, sijui nilikukosea. Unajua mwingine ako na kiburi, kwa vile anajiona mkubwa, kuja kunyenyekea anashindwa. Unajua kuna mtu anajiona ni mkubwa, kuja kunyenyekea anafanya nini? Anashindwa kuja kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amemwambia, Mungu anasema enda muombe msamaha, la sivyo utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu atakuja anakuambia jamani, niombee. Niombee jamani, mimi naomba tu nisamee. Kama nimekukosea, kila kitu nilikukosea. Unajua anasema kila kitu nilikukosea. Unajua naweza nikakukosea bila kujua, na anajua kabisa alikukosea nini, lakini hataki kutamka kile ambacho alikukosea. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukisema tu nimekusamehe, magonjwa yanaisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna ombi, mtu akishadharau Mungu wangu, kuna ombi naingia namuuliza Mungu, kwani wewe unadharauliwa tu ukiona? Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo ombi? Nauliza nani? Mungu, yani wewe unadharauliwa tu ukiona? Pale mimi najua ni wewe umetenda. Angalia huyu anasema haujatenda lolote. Yaani wewe unadharauliwa tu ukiona. Hiyo yote nimeacha kwako, mapenzi yako yatendee. Bwana Yesu asifiwe. Ngojea ile Mungu atafanya. Mtu atazunguka kwa mahospitali, muombezi akija akamwambia we. Tena kuna mwingine atapewa paka jina. We, unamjua fulani? Ni nani? Ni mtoto wa shangazi. Basi. And Mungu anasema usipomuomba msamaha unakufa. Sasa mtu unajua atembei. Usipomuomba msamaha utafanya nini? Utakufa. Unajua atafikiria, ajifanya fanye, Mungu atume mtu mwingine. Wewe unamjua fulani?
Usipomuomba msamaha utakufa. Hakae, unajua ni ngumu sababu yule mtu anafaa kuombwa msamaha ni mtu ambaye amedharauliwa paka akisimama, yani anaambiwa keti, hakuna kitu utawaambia watu. Lakini sasa anaambiwa aenda muombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu wa tatu akija anaambia madaktari, huyu si mgonjwa na unaumwa, huyu si mgonjwa, mfungo aende nyumbani. Inabidi mtu aje ananyenyekea. Ukimwekelea tu mkono Baba, na inatakana pale unaanza ombi vizuri. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, ninaamini unanisikia na uhai nao sasa hivi ni wako. Angalia huyu ako mbele yangu, ako na shida hii, mimi sijui ilianzaje, lakini wewe unajua. Ninakuomba kuanzia leo kamshushie uponyaji akuone wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua utakapotamka na jambo litendeke, hata yeye ndiye atasambaza habari. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kuna mwingine tulimuombea huku, yeye ni mganga ndio, lakini alienda kuroga mtu mwenye ako juu yake. Si tunaelewana? Alienda kuroga mtu mwenye ako juu kumuliko, akapatana na magonjwa ya kiajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mganga na alienda kuroga mtu, sema sijui mchawi ama mganga, niseme mchawi. Yeye ni mchawi, aliroga mtu ambaye ako juu yake. Sasa akapatikana na jambo. Sasa alipokuja nikaangalia ile jambo. Unajua mimi hata nikiona sitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akapatikana na magonjwa ya ajabu, tukamuombea Mungu akamponya. Yeye ndiye alitutangaza hapa. Watu wanamjua kabisa huyu ni mchawi huyu, lakini yeye ndiye alitutangaza. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Wewe unaniharibia mashini. Halo. Kwa hivyo kuna watu wataenda kukutangaza bila wewe kujua, kitambo ikufikie tayari umejulikana kijiji kizima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakana tutoke katika vifungo, tutoke katika kunyanyaswa, tusivunjike moyo. Ukikataa kuvunjika moyo, Mungu mwenyewe atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Amina.
Kwa hivyo sisi wote tunafaa kujua Mungu wetu yuko, tusivunjike moyo. Yesu mwenyewe alipokuwa akiombea watu, Mafarisayo walisema anatoa pepo kwa Mungu wa Beelzebuli, si ndivyo? Ndiyo Yesu akawaambia, Beelzebuli ndio wa mapepo, mtatoaje pepo kwa Beelzebuli na yeye ndio mwenye mapepo? Sio ufalme umefitinika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa inatakana sisi kama sisi tujue ni nani tunamuomba, na tukisimama tujue lazima atatenda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa yule wale wataenda kumuona Mungu, na watakapomuona Mungu watamuona Mungu kuchelewa, na wakimuona Mungu kuchelewa, Mungu ndiye atawasaidia. Tumeelewana?